Jina la Bwana libarikiwe sana, watu wa Mungu aliye hai. Haleluya, watu wa Bwana aliye hai. Tujifunze kitu kinaitwa acha ustaarabu katika mambo ya roho. Kanisani leo hii kizazi chetu hichi kina watu wastaarabu kupitiliza ibadani. Yaani wewe ni wastaarabu, ni ule ustaarabu wa kipepo wanao. Wanajifanya wastaarabu kanisani, wakiwa makwao hawana ustaarabu wowote, wakiwa madarasani hawana ustaarabu wowote, lakini wakiwa ibadani ni wale Wakristo wa hivi. Omba na unajifahamu eti mstaarabu kwa hivyo, eti unaomba kwa kizungu mwenyewe, akati interview zote umefeli kwa sababu hujui kizungu. Eti kwenye maombi ndio unamtania Mungu na kizungu chako. Yes, yes Lord, you know, you know. We ni mjinga. Amsha moto. Muda wa sifa eti kibinti cho kinataka kiolewe. Akiona watu wanajana, yani wale wanalukaluka. Na wengine ni wapumbavu kabisa, eti mi msomi ndio kwanza kinachukua cheti, yani certificate. Kingine ndio kwanza ndio kwanza kinaanza diploma, kingine ndio kwanza kinaanza degree, kingine ndio kwanza kiko masters, eti kingine ndio kwanza kiko PhD, eti chenyewe hakiwezi kucheza, eti ni kisome. We ni mpumbavu, utakufa. Siku moja nilikuwa naangalia clip fulani ya Pastor Chris Oyakhilome, yuko Nigeria. Pastor Chris Oyakhilome. Pastor Chris akawa anasema, akamuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini? Na mimi hii siri nimeipata, nimeijua, ndio maana uwaga pia siumwi. Haleluya, huwezi kuona naumwa umwa. Ya Pastor Chris akamuuliza Roho Mtakatifu, kwa nini wapendwa wengi kwa kadiri umri unazidi kwenda wanakuwa wana matatizo ya mikono? Au mbona watu wengi siku hizi wana matatizo ya mikono, yani mikono yao inakuwa inauma, hawezi kuinua hivi, yani ina maumivu. Roho wa Mungu akamwambia watu hao wakiwa wananiabudu mikono yao haihusiki kunipa ibada, hawawezi kuinua mikono hao, mwanangu Kristo. Asa, ndio maana Bible inasema Mtume Paulo nadhani anasema mimi ninamuinulia Mungu mikono. Haleluya. Mtu yoyote anayeinua hivi mikono yake hawezi kuumwa mikono. Wewe si mstaarabu sana, na kwa hili utaumwa hiyo mikono yako hivi. Utafika umri mikono lazima iume sana, utaparalyze hiyo mikono. Utapata shida ya mikono. Wengine miguu. Sifu Bwana amekaa. Limekaa. Bible inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote na kwa roho yako yote. Kwa nguvu zako inahusisha mwili. Huu mwili wako wote huu unatakiwa umpende Mungu. Unaupendaje? Kwa ukiingia kwenye Bible, Bible inasema kwenye Warumi, itoeni miili yenu iwe dhabihu kapaskatambandwa, iwe dhabihu, miili iwe dhabihu. Hajasema mdomo uimbe baba baba, mdomo sio dhabihu, mwili wote, kuanzia mdomo, kuanzia kichwa, ria baba baba baba, sawa, shakarakarabo sawa, shagalagalagalaga sawa, unautoa hapo na kitoa kichwa, mwili yake unainua mikono yako, ala baba bosa, unamwabudu Bwana, shandeke palakata. Uwezi ukaumwa mikono hata kidogo. Miguu unatembea hivi, Shebe kala masando, unaomba unatembea raposokota legozazamada ila brekeda baradia. Muda wa kusifu na msifu Bwana na miguu yako, yani mwili wote unaenda una dance, yani uelewi mpaka sometimes mpaka kitabu unapeleka mbele. Mimi na style yangu naipenda sana, muda wa kusifu na yani nafanya hivi, yani mpaka kifua changu kinamsifu Bwana. Sema amina hapo. Sometimes mpaka ndevu nazifanya hivi. Wewe ndio maana nina ndevu kali. Haleluya. Haleluya, watu wa Bwana aliye hai. Acha ustaarabu. Usiombe kizunguzungu. Na in fact mwanamke mstaarabu, kama wewe ni kijana wa kiume na umekamata moto, usiwe mwanamke mstaarabu. Kama wewe ni binti, usiolewe na kidume kistaarabu. Binti, kamata moto, set standard. Watu oh, tuone utopata mwanamke wa hivi. Mimi Paulo Evarist Koba kwa akili zangu timamu sioi mwanamke ambaye hajawahi kuomba masaa matatu. Sioi. Uombe masaa matatu, kajioe mwenyewe huko kwa baba yako. Jioe na baba yako. Utaolewa na wapumbavu wengine ambao watakuchukua chukua tu. Inabidi usiwe mstaarabu. Ukisikia omba, unakaa tukono mpaka unaikamata hivi speaker kwa mbele, yaani unashindana na sauti ya mhubiri. Hujawahi kuwa na huo kichaa. Wewe si mstaarabu sana, ndio maana umepoa. Wachawi wanakukaba usiku, wanakufanyia uchawi wako, kwa sababu wewe umepoa, wewe ni mstaarabu. Acha ustaarabu, sukuma player, mwabudu Bwana. Nunua filimbi, nunua vuvuzela. Muda wa ibada piga filimbi, piga vuvuzela, ule muda wa sifa. Pasta wako, pasta au mhubiri yote akiongea point, msupport. Sema inuka, piga. Hiyo kweli, hiyo unapiga kitu, unaamsha yani. Na muda wa prayer usiombe baba baba, hakuna hapo, ni baba shambia
Tabababa kabebe tambua kata brokotaya.
Acha ustaarabu. Unaumwa kwa sababu wewe ni mstaarabu. Hii shingo haijaomba bado. Inabidi shingo hii ihusike kwenye kumwabudu Mungu, ihusike kwenye maombi, unaitikisa mpaka itaelewa. Sema amina hapo. Haleluya. Meno yanaanguka anguka sana kwa sababu wewe ni mstaarabu, huwezi kuomba, wewe unakaga tu. Omba. Wewe ni mjinga. Hauoni vizuri kwa sababu wewe usoma Bible. Macho yako hayamwabudu Bwana. Anza kusoma Bible. Siku moja mtu mmoja akanitafuta. Yuko mkoani huko. Sasa kaka, niombee, ninaumwa pia sisikii vizuri. Alinitumia message. Nikamwambia sasa nikupigie nikuombea. Sasa kaka, ukinipigia sisikii. Yaani siwezi kuongea, sisikii kabisa kaka. Message. Ananiambia ila kaka, fanya hivi, niombee tu. Roho wa Mungu akaniambia ndani, mwambie asikilize audio zako. Nikamwambia una Telegram? Ah, sina. Nikamwambia download Telegram. Nikamwambia nenda Telegram. Mule kuna audio zaidi ya 100. Kwa kipindi kile kulikuwa kuna audio kama 500. Nikamwambia nenda Telegram, sikiliza audio, wewe sikiliza tu. Akaniambia ah, kaka sisikii. Nikamwambia ah, sawa najua usikii ila wewe sikiliza. Kaka sisikii. Nikamwambia mimi Roho wa Mungu kaniambia sikiliza audio. Nikamwambia download, akasema sawa kaka. Ingia Telegram. Akadownload, nikamtumia linki, akajibu. Nikamwambia wewe click tusikiliza, hata kama usikii wewe click sikiliza. Ipo siku utasikia.
Moja nikajisahau bwana, nikampigia simu, halo, akapokea. Ananisikia kabisa. Yaani unajua ananisikia. Ndio roho wa Mungu sasa anambia Koba ameshasikia tayari. Nimemponya kuhusu kusikia huyo. Yuko mkoani of course. Mimi sipendi kutaja shule shuhuda za watu. Na napenda mtu ataje yeye mwenyewe shuhuda. Haleluya. Yuko mkoani. Not yuko mkoani, hayuko Dar, yuko mkoani. Anakaa mkoani. Alinitafuta akiwa huko kwa mkoani. Usiwe mstaarabu. Mimi hapa eti niwe na roommate kila siku ananiwekea nyimbo za kidunia. Mimi napenda ushari wa kiroho, napenda ugomvi wa kiroho. Naweka nyimbo za kidunia, natafuta miaudio. Watu wananena shegedegedegede, ile hiyo naiweka na mimi. Na mimi nanunua Bluetooth yangu. Vile viredio vya Bluetooth afu naweka pale. Takubali hiyo. Jinga huo. Unaniwekea mimi picha za ngono. Mimi nakuwekea video. Nakuwekea audio za watu wananena kwa lugha tu. Na hapanishi sauti si he wewe zima sikuelewi na wewe zima sikuelewi. Roommate anakusumbua, mwashie moto. Mwekee tongs of fire. Anarekebisha kama ujinga wake anaupeleka huko. We ni mstaarabu sana, ndio maana kila siku unaanguka dhambini. Mstaarabu sana, ndio maana kila siku unazima moto. Acha ustaarabu. Acha. Amua kuwa jitu la fire fire. Yaani jitu la moto, yaani lenyewe, yaani kwenye ibada linajipinda. Ora baba baba baba. Yaani alielewi mambo. Likisikia kuna linalala chini, linalala flat. Nena linatembea, linaomba.
Sabragadabosaya
Matabrakata mpaka shingo inatikisika. Hilo ndo jitu sasa. Kama uko hivyo, nenda mbali. Acha ustaarabu wa kipepo na Bwana atakusaidia sana ukianza ustaarabu katika jina la Yesu. Sema amen. Kwa kuanzia leo, muda wa sifa, sifu, cheza, ruka ruka. Cheza na wale vijana wenzio pale kanisani, ruka, tembea nao. Ndio mimi niko ukijua Koba ni mhubiri, ndio mhubiri huyo. Sina ustaarabu. Muda wa kusifu, msifu Bwana. Muda wa kuomba, muombe Bwana. Na Mungu atasaidia sana maisha yako. Jina la Bwana litukuzwe, Mungu akutunze katika jina la Yesu Kristo aliye hai.